Hello guys, jamani, leo Veriafya tuko Sino Hospital iliyopo Mikocheni. Najua Watanzania wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na acupuncture na cupping, nikimaanisha vile visindano na vile vikombe. Jamani, hizi ni tiba za asili jamani, msiogope na wala msisite kuja Sino Hospital. Kuhusu matibabu yanatibu nini, yana faida gani? Basi leo tutaongea na wataalamu wa afya kutoka Sino Hospital na watatupa detail nzima kuhusiana na haya matibabu. Leo Veriafya tunawaletea all detail kuhusu haya matibabu yanayopatikana Sino Hospital.
说一遍。
这个我们现在这个病人呀，是一个膝关节韧带的一个外伤，我们用中国的针灸的治疗办法治疗这种病，我们用过的针都是一次性的，而且用过以后我们要扔到专门的个利器盒，是然后销毁，我们不会重复用的，这就预防了传染病的发生啊。
Daktari amesema mgonjwa aliokuja amekuja kwa ajili ya shida ya maumivu ya goti. Sindano ambazo amechomekwa za acupuncture zinatumika mara moja tu, ni sindano ambazo unazitumia mara moja tu, na baada ya hapo zitatolewa na kutupwa kwenye hii container ya kutupa taka hatarishi.
这个只能我能让说吧，坦桑尼亚的朋友们，你们好，这个我是这个神州医院理疗科的医生，我名字叫李艳华，啊。
He says, anasema habarini marafiki zangu wa Tanzania, yeye ni daktari wa kitengo cha physiotherapy hapa Sina Hospital, jina lake ni Dr. Lee. Karibuni.
欢迎你们有问题，我们互相探讨一下啊。
Anawakaribisha kumuuliza maswali mbalimbali, yuko willing kujibu maswali yenu. Karibuni.
OK。
Okay, asante sana. Sisi ni Veriafya, leo tumekuja kufanya tuna maswali kidogo kwa ajili ya Watanzania kwa ajili ya kuwapa taarifa zilizo sahihi kuhusu Sino Hospital. Swali la kwanza kabisa ningependa kufahamu kwa lugha ambayo inaeleweka zaidi kwa Watanzania kwamba ni vipi kuhusu acupuncture na cupping ni kitu gani na vile vile inafanya kazi gani mwilini ili Watanzania waweze kuelewa zaidi kuhusu hivi vitu viwili.
他说谢谢你，他要问那个针灸和拔罐是什么东西，然后怎么做？
这个不客气。刚才这个针灸啊，我的操作过程我也让他们看了。这个针灸啊，怎么说呢？针灸在是我们中国的一种传统医学。针灸在我们中国有5000多年的历史，它是一种劳动人民在长期临床过程中，它一种实践的摸索啊，就是这样说。
Anasema kama mlivyoiona pale hiki acupuncture and cupping ni mfumo wa matibabu ambao unaitwa traditional Chinese medicine. Ni mfumo ambao ulikuwepo kuanzia miaka 2000 iliyopita. Ni moja ya matibabu ambayo kwenye acupuncture inatumia visindano na kwenye cupping inatumia kama vikombe.
Ah, okay. Kwa hiyo ni vile visindano na vikombe haviumi.
他说那个针灸疼吗？
针灸啊，是我们用这个一次性的针，对于扎到治病的情况下，扎到相应的穴位上，它会局部它会出现一种酸麻胀疼的感觉。这种疼啊，不是很疼，人一般都能够接受。就和不注意，我们这个手被刺了一下，比那个还要轻一些。对。
Anasema kwamba wakati unafanya hii treatment ya acupuncture unaweza ukasikilizia, kuna feelings nyingi unaweza ukasikia, kwa mfano maumivu, unaweza ukasikia ganzi, unaweza ukasikia maybe kuwashwa fulani, kuna feelings tofauti unaweza ukasikia, lakini amesema haiumi, ni maumivu kidogo tu, kama umechomekwa kasindano ni maumivu kidogo sana, lakini sio maumivu makali.
Ah, okay.
针灸啊，这个针灸我们扎的，你看我们这样扎法，我们实际上扎的是一个穴位。什么叫穴位啊？穴位是遍布在我们周身，每个穴位都有它治疗不同疾病的作用啊。
Anasema katika theories za acupuncture huwa kwenye mwili wa mtu kuna vitu tunaita meridians, ni kama njia hivi, kama unaona kwenye ile picha pale ni kama ni njia hivi.
Ndio.
Kwenye hizo njia kuna points tofauti tofauti ambazo unazitumia kwenye matibabu, kwenye kuchoma hizo sindano.
Okay.
Kwa hiyo anasema kwamba kila ugonjwa una sehemu yake ya kuchoma na kila point ni sehemu ya kuchoma kwa ajili ya ugonjwa fulani.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo wenyewe wanaelewa the main sehemu ambapo watachoma na wanaelewa pia, okay.
Yes. Yeah.
Swali la pili ningependa kufahamu kwamba hizi tiba za asili zina asili ya Asia na Mashariki ya Kati, si ndivyo?
对。
Sasa ningependa kujua mwitikio wa Watanzania kwa sasa hali ilivyo na zamani, kuna utofauti wowote labda?
他说这个针灸和拔罐是你们中国人的治疗，所以他要问你，你感觉你想怎么样？我们坦桑尼亚人以前和现在对这个治疗怎么样？
这个我们治疗慢性病的方法呀，这个临床上大约分四种，一个是中医疗法，一个是作业疗法，一个是运动疗法，第四个就是物理疗法，大约是这么四种方法。一般的情况下，我们针灸对于慢性病的治疗，临床效果非常好啊。有些时候我们是需要用中医疗法和这个物理疗法相结合治疗疾病，就是这么个目的。
对，所以你可以说现在我们坦桑尼亚人，我们现在做几色几色这个理疗，对吗？
哎，啊，理疗啊，对于治疗慢性病啊，它一般它是按疗程进行的。
嗯。
对于你像一个腰腿疼痛，你任何方法你不可能一次性治好，它是按疗程进行的。我们针灸一般选择7至10天为一个疗程，啊，大约是这么个过程啊。
Okay. Kwa kujibu swali la mwitikio ya Watanzania kwenye kufanya hii matibabu ya acupuncture na cupping, kwa kweli tunaona kama mwitikio umekuwa ni mzuri, bado ni mdogo, lakini the progress ni nzuri.
Ndio.
Tunaona kwamba Watanzania wengi wanakuja, wanajaribu, wanafanya matibabu which is good, lakini kama tungeweza kuemphasize watu wazidi kuja, kwa sababu ni matibabu mazuri yalikuwepo tangu zamani na yana high percent ya tuseme kwenye kuponesha, si ndivyo? Ya percent yake ipo kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bado mwitikio hautoshi, lakini hata kwa hii tuliopata pia ni nzuri.
Ah, okay. Kwa hiyo kwa sasa hali ya zamani ilikuwa maybe ilikuwa wachache, lakini kwa sasa hivi idadi imekuwa inaongezeka.
Yes, inaongezeka kidogo.
Okay, ni sawa. Swali lingine ambalo ningependa kufahamu, kama tunavyoelewa Watanzania wengi wakisikia njia mbadala, labda wengine unajua hatulingani uelewa au elimu, wanakuwa wanaamini labda maybe mambo ya uganga wa kienyeji au ushirikina.
Yes.
Yes, sasa nyie mnawapa yani au mnawaambiaje kwamba hizi tiba ni za kisayansi, labda kuwaaminisha vipi?
Okay. 他说，这个中药是提到医学，对吗？所以有别的坦桑尼亚人可以听说，然后可以说啊，这个是传统，我们怎么让他们这个是科学的，这个不是传统。
要说这个针灸啊，确实是中国的传统医学。这种医学是我们在临床多次的实践当中摸索出来的一种治疗的一种经验。这个经验啊，是临床是很丰富的，它也不是伪科学，它就是实实在在的一种医学学科，一种学科，这个对于你像广大的坦桑尼亚这种这个群众啊，有这种慢性的腰腿疼痛，你可以来我们这个医院啊，做这种疗法试一试。
我说的再好，不如你们做一次，你们亲身的感受怎么样？这你们有语言权，有说话权啊。如果做了以后确实有效果，那你们比说的比我们还要效果要好一点，可以试一试嘛啊。
Anasema haya matibabu ya acupuncture na cupping na traditional Chinese medicine yote kwa ujumla imekuwepo tangu miaka ya zamani.
Ndio.
Ni matibabu ambayo watu wanajifunza, wanashare na wapo watu ambao wanapona. Kwa hiyo anasema kwa mfano kama ni mtu anahisi labda ni ushirikina au ni nini, anapenda kuwakaribisha kama unahisi ugonjwa wowote, miguu inauma au nini, anapenda kuwakaribisha mje mjaribu.
Ndio.
Mkitoka hapo mtakuwa definite kusema kwamba huu sio ushirikina, haya ni matibabu kama yalivyo matibabu mengine.
Ah, okay.
Yes.
这个针灸啊，它属于我们中国中医的一部分。我们中医包括什么呀？就包括草药，你知道的，你是学中医的，你学过中医都用草药吗？针灸、按摩、拔罐，这是一个中医的一部分。
对
哎，针灸只是中医的一部分啊，对。
对。Anapenda pia kusema kwamba traditional Chinese medicine sio tu vile visindano, sio tu vile vikombe ambavyo watu wengi sasa hivi ndo wameanza kuvijua. Traditional Chinese medicine ina visindano ambao tunaita acupuncture, ina vile vikombe tunaita cupping, ina mashine iko pale tunaita jumping.
Ndio.
Hiyo ni mashine kwa ajili ya kama massage fulani. Hata massage pia ni moja ya traditional Chinese medicine. Pia kuna vi herbs kama na ni dawa lakini zile za herbs tuseme kama miti au nini, zile pia ni part of traditional Chinese medicine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sio tu acupuncture na sio tu cupping. Yes.
Ah, okay, hata mimi mwenyewe leo ndo nimejua kwamba kuwa kuna vitu vingine vya ziada. Okay. Kitu kingine ambacho pia ningependa kufahamu, wakati naingia hapa nimekuta Watanzania, I mean Waafrika wengi sana. Ningependa kufahamu kwamba watu wengi wanapokuja hapa kutibiwa ni magonjwa yapi wanakuwa wengi sana au common waga wanakuja nayo labda?
他说他来我们医院的时候，他看外面有很多病人，他要问我，我们坦桑尼亚人来看医生，他们一般有哪些疾病？
这个问题啊，哈，比较广泛。怎么说呢？我们医院作为医院啊，是承接人民的，为人民的健康保健护航，也就是对人民的生命，我们是采取一个诊疗制度的。他们来这样的病人啊，常见病，你像内科的常见病、多发病比较多。再就是我们理疗和骨科的这慢性的腰腿疼病比较多，也就这儿疼那儿疼，这儿麻的，这个比较多，这是很常见病、多发病啊。
Anasema kwa wagonjwa ambao wanakuja sana kwenye hii department yetu, wengi wanakuja kwa magonjwa kama ya miguu inauma, miguu ina ganzi, mgongo unauma, kiuno kinauma, nasikia kizunguzungu, goti. Hao ndio magonjwa ambayo ni very common kwenye hii department yetu ya physiotherapy and traditional Chinese medicine.
Aha, okay, sasa nimeelewa. Kitu kingine ambacho ningependa kumuuliza Dr. Bana, Watanzania tuna kawaida ya kuumwa yale magonjwa ambayo ni ya mitindo ya kimaisha, nikimaanisha kwamba ni kama kisukari, pressure, hivyo. Sasa ningependa kutambua kwamba hizi tiba ambazo zinapatikana Sino Hospital, je, tiba hizo za asili zinawasaidia katika, yani zinawasaidiaje yani?
他说我们坦桑尼亚人有这个高血压、压力、糖尿病那种病。他要问我们 acupuncture，我们针灸和拔罐可以治疗吗？
这个我比较欢迎这位这个漂亮的女孩提这个问题。这个问题啊，哈，你看高血压呀、糖尿病啊，这都是一些基础疾病。我们针灸治百病，任何病都可以治疗。
啊，你像高血压、糖尿病，针灸也可以治疗，但是它的疗程要放长，因为它是一个慢性的、循序性的一个过程，它不可能治病一次性就好。这个你像高血压吧，是吧？我们要必须和你高血压和糖尿病，我们必须要辅助药物，是吧？有些病啊，我们需要综合的治疗，并不是说光单一的针灸来进行的啊。
Anasema kwamba magonjwa kama pressure, magonjwa kama kisukari ndiyo yanaweza kutibika kwa acupuncture na traditional Chinese medicine, lakini pia ni matibabu ambayo yanatumia muda mrefu kidogo. Kwa hiyo anapendekeza kwa mfano kama unafanya traditional Chinese medicine, lakini pia unaweza ukatumia na some western medication pamoja na traditional Chinese medicine, lakini of course yenyewe inaweza ikatibu but kwa muda mrefu kidogo.
Okay. Ah, kwa session kadhaa.
Yeah, na kwa session nyingi pia, sio kwa session moja tu ukishachoma umetoka.
Okay.
Hapana, kwa session uende urudi.
Umetoka, inabidi uende urudi kufanya tena check up.
Yes.
Okay. Nimeelewa. Kitu kingine ambacho ningependa kufahamu kwa niaba ya Watanzania, na kipindi mnaanza kuelezea about nanilio acupuncture na cupping, mkaelezea kwamba acupuncture ni inadili na vile visindano, si ndivyo?
Yes.
Na cupping ni vile vikombe, si ndivyo? Okay, kitu kingine ambacho ningependa kufahamu kwa niaba ya Watanzania waweze kuelewa, mwanzo mlianza kuelezea about acupuncture ni kwa ajili ni tiba ya kutumia vile visindano na cupping ni vile vikombe.
Yes.
Tiba hizi zinatumika kwa kutoa zile chale mini, kwa maana damu lazima itahusika hapo, si ndivyo?
Yes. Yes.
Na kama tunavyoelewa kwamba kuna magonjwa yanaambukizwa kwa njia ya damu, si ndivyo?
Yes.
Kama homa ini hivyo. Ningependa kufahamu kwamba mnawezaje kuhakikishia usalama wa Watanzania, kwa sababu labda wengine wanaweza kuwa wanaogopa hivyo. Ningependa kujua usalama wake upoje katika hayo magonjwa ambayo yanaweza kuambukizwa kwa njia ya damu.
Okay.
Okay.
他问在我们做那个针灸和拔罐，有的时候，然后可能针灸我们用那个针，对吗？
嗯，
他们问我们怎么预防那个血液传播疾病。
这个问题啊，哈，你问的很好。刚才相信这三位朋友啊，也跟着我看了我的操作过程。我们用的是刚才说一次性的针，我们用过就扔，要拿到专门的地方去销毁。
对
这些是不存在，对我们来说有传染病，但是我们是一次性的，它不会传染的。我们不会说你这个病人用的针，我们要再扎到他的身上，我们不会这样办的。
对
哎，我们是严格按医学的无菌操作方式进行操作的，它不会，不存在这个事。
对对。Anasema kama ambavyo tulivyoanza our this conversation, mara kwanza tuliona kwamba tunaenda kumfanyia yule mgonjwa treatment, tuliona tukavifungua vile visindano kutoka kwenye packet, maana yake they are new, na kila mgonjwa akija anawekewa sindano yake mwenyewe.
Ndiyo. Yes.
Baada ya pale akishamaliza treatment sindano zinatolewa zinatupwa, sio kwamba zikishatolewa zinarudishwa kwenye kile kipakti, akija mwingine tunatumia.
Okay. Aha.
Hapana, zinatolewa alafu tunatupa.
Okay.
Kwa hiyo ni one time use only.
Okay.
Yeah.
After that zinakuwa zinatupwa, hazitumiki tena.
After that vinatupwa, havitumiki tena.
Okay, nimeelewa sana.
Yes.
Kwa Watanzania wawe sasa na amani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kitu kingine ambacho ningependa kutambua, kwa sababu kama tunavyojua katika haya magonjwa mengine ya kawaida au katika tiba zingine za madawa ya kisayansi zinakuwa na side effect. Unajua mtu labda akitumia anapata maybe kizunguzungu au labda kichefuchefu.
Yeah.
Ningependa kutambua hizi tiba za Sino Hospital, nikimaanisha acupuncture na cupping, maybe zinaweza zikawa na side effect labda, au labda kuna mtu fulani haruhusiwi kutumia haya matibabu hivyo, nikimaanisha contraindication. Yes.
OK。他问我们针灸和拔罐有副作用吗？还是有人不需要做那个针灸和拔罐？
啊，这个问题啊，问得很好。这个针灸啊，哈，是中国的一种中医的一种传统医学，它没有副作用，但是对于这个体质比较虚弱的病人啊，比如说，你像有一个心衰的病人，再比如说，孕妇，这个是是禁忌症，是不能针的啊，对。
Anasema traditional Chinese medicine ni very broad. Traditional Chinese medicine haina side effects.
Okay.
Anybody can do hiyo traditional Chinese medicine bila kupata side effects yoyote, lakini pia kuna restrictions kidogo kwenye, let's say, watu ambao wanatakiwa kufanya. Kwa mfano, watu wenye shida ya moyo, kuna magonjwa mengine ya moyo ambayo huwezi ukafanya hii acupuncture, lakini pia wajawazito pia kuna points hawezi kuchoma kwenye acupuncture.
Hawezi kuchoma.
Ndio.
Okay, nimeelewa, ila wengine wanafanya matibabu na wakapata tiba vizuri.
Wengine wote tunaweza kufanya. Yes, bila side effects yoyote.
Okay, nimeelewa sasa.
Yes.
Kitu kingine Daktari bana, unajua kuna watu unakuta maybe alikuwa anauma maybe kisukari, before kuja hapa alikuwa maybe katika hospitali nyingine anapata matibabu, maybe anahudhuria kliniki anapata zile dawa. Sasa vipi akija katika hospitali yenu mkampokea akapata matibabu, je, hivi tiba za huku zina uhusiano, maybe anaweza kuendelea na zile dawa za kule au akaanza kwanza na matibabu ya hapa ndipo ningependa kujua, kwa sababu wale mara nyingi walikuwa maybe na clinic na hospitali nyingine, akasema ngoja niende leo Sino nikajaribu hiki na hiki na hiki. Yes, inakaaje hiyo?
他们有别的病人，有糖尿病，有高血压，他们可以做那个理疗，但是他们需要就做理疗，还是他们还可以用药，还可以用别的治疗？
这个问题啊，刚才这位漂亮的这个记者朋友已经光问过了。刚才我们说啊，糖尿病，你像糖尿病啊、高血压啊，再就是说慢性支气管炎啊，这都是一些都是什么呀？基础性疾病。临床针灸治疗啊，最好要配合药物，相结合，效果来的好一些啊。
Anasema traditional Chinese medicine kama ambavyo tuliongea mara ya kwanza ni moja ya matibabu nzuri yenye very good outcome, lakini it is very slow, sio yale ya fast yenye fast progress, ndivyo.
Okay. Yes.
Kwa hiyo anashauri kwamba kama unapokea treatment kutoka hapa ya traditional Chinese medicine, accompany it na western medication. Kama umeenda kwa daktari akwambia una pressure, akakupa dawa za pressure, use medication yako ya pressure, lakini pia use traditional Chinese medicine. That way unaongeza chances zako za kupona, za kuondoa symptoms like that.
Okay. Kwa hazina madhara yoyote kutumia huku.
Hazina madhara yoyote, you can use huku na huku. Unaweza kutumia western na traditional Chinese medicine all at once.
Aha. Okay, nimeelewa sana.
Yes.
Na kitu kingine unajua bana, hali ya Watanzania wana ile kukalili, hospitali fulani bana ya Wachina iko bana Mikocheni sijui nini unajua. Kwa hiyo wengine wanahofia kuja maybe wakizania ni hospitali ya gharama maybe au ni za matajiri peke yake. Unajua wengine uoga bana lazima uwepo tu. Kwa hiyo ningependa kufahamu labda gharama zake zipoje, unajua yes, na watu gani ambao wanaweza kuja kutibiwa hivyo.
他说有别的人可以说那个Sino Hospital 我们医院在那个很好看的地方，可能这里有人，如果有病人有人需要住在这儿，如果他们价格太大，我们不能付，所以他们我们价格那个针灸和拔罐的价格怎么样？有病人可能怕来在这儿，他们说没有钱不能来在这儿，我们的价格怎么样？
啊，这个问题啊，你问的很好。这个我们医院的老总啊，在坦桑尼亚设立这个神州医院的目的啊，是为了广大的坦桑尼亚的老百姓的健康保驾护航。你像，我们是以病人的健康为治疗目的，真有没有钱的，我们领导可以给他免费优惠，甚至免费，哎，这个不存在别的说法。哎。
Wanasema kwa hapa Sino Hospital, our biggest obligation ni kuwapa matibabu. Whether umetokea sehemu gani, umetokea sehemu gani, whether you have money, you don't have money, our number one obligation ni kuwapa watu matibabu.
Sawa sawa.
Wapo watu ambao wanakuja hawawezi kulipia kabisa, wapo watu ambao wanatibiwa bure. So our first priority ni kuwapa wagonjwa matibabu, whether you have money, whether you don't have money, hiyo obligation, hiyo mentality tuitoe. Our first priority ni kuwapa watu matibabu, waweze kupata matibabu sahihi hata kama hauna hela. And our prices are actually very ziko vizuri. Our prices are not expensive.
Okay.
Prices ziko tu za kawaida, gharama za kawaida, mtu yoyote anaweza aka afford.
Okay. Kwa hiyo anaweza kuafford.
Yes,
Aha, basi sawa. Kwa hata mimi naweza nikaja nikatibiwa vizuri kabisa, nisiogope gharama.
kabisa. Usiogope gharama.
Sawa, ni vizuri kabisa.
是最早建立一个建交的国家。我们两国人民，我记得在50年代，我们国家的周总理在坦桑尼亚访问多次，我们两个国家，一直是比较好的，关系是比较好的。我们中国的针灸在整个非洲国家，它传播的影响力很大。我想他们应该听说过这个事啊。
Anapenda pia kusema kwamba the relation ambayo tunayo kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya China ipo kwa over 50 years na ni a good relation kati ya hizi nchi mbili. Kwa hivyo hata hii treatment yao ya traditional Chinese medicine hata huku kwa nchi za Tanzania na Afrika kiujumla imesha spread to many areas, imeshajulikana kwa watu wengi wa nchi mbalimbali za Afrika.
Okay.
Yes.
Okay, sawa sawa. Kwa kuhitimisha bana hii conversation yetu, ningependa Dr. Lee labda anaweza kuwapa ushauri au nasaha kwa wale watu ambao wanaumwa kwa muda mrefu labda, au kwa wale wanaoogopa kuja wakihofia labda hivyo Sino Hospital ni kwa ajili ya Wachina peke yake, maybe hajui Kichina. Unajua wengine sio rahisi kujua kama kuna mtu anaweza haja kumsikiliza hivyo. Mngependa kuwaambia nini labda?
他说外面有别的坦桑尼亚人可能怕来在我们理疗科，他们生病了，但是他们怕来在这儿，你要告诉他们什么？
这个问题啊，你问的很好，因为无论是坦桑尼亚人还是我们中国人，有病了就去看病，这个不存在怕不怕的问题，但是他看病和害怕这是两个概念，
Anasema kwamba whether you are Tanzanian, whether wewe ni Mchina, as long as afya yako haiko sawa, nenda hospitali ukamwone daktari. Hata hapa whether wewe ni Mtanzania, whether wewe ni Mchina, unajua Kichina, haujui Kichina, as long as daktari yupo karibu hospitali kwetu, tutakupa matibabu.
Utapata matibabu ya uhakika.
Msiogope, msiogope, jali afya yako. Afya ndio kitu cha kwanza.
这个他问的这个问题啊，我又想起来一个我们的小朋友，不罗一进医院的时候啊，看见穿我们白大褂的这医生啊，一打那个屁股针儿，他们就嗷嗷的哭。这是小孩儿，他有存在这种想法。哎，现在我们大人应该不存在这样问题啊。
Anasema swali lako limemkumbusha wakati alipokuwa mtoto akija kwenye hospitali anaona madaktari wamevaa makoti meupe, wakimchukua wanamchoma sindano, anaanza kulia, lakini sasa hivi ni mkubwa, hamna haja ya kuogopa tena.
Haogopi tena.
Yes.
Kwa hiyo hivyo ndivyo jamani wa Tanzania tungependa kuwashauri kama Dr. Lee alivyosema kwamba hii ni hospitali ambayo inawapokea watu wote, aidha ni Mtanzania, ni Mchina, yoyote yule anaweza akapata matibabu kwa ambacho yeye anaumwa, si ndio? Matibabu yake yapo kwa uhakika zaidi, na bila kusahau kwamba sio kwamba unakuja mara moja alafu haurudi tena, inakuwa ni kwa ajili ya session, si ndivyo?
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwamba leo atakuja, itabidi tena arudi kwa ajili ya hivyo kuangaliwa matibabu yake yanavyoendelea, si ndivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, sawa basi. Kwa hivyo mimi nafikiri nitakuwa nimeelewa na nafikiri Watanzania watakuwa wamepata ujumbe mzuri sana, na naamini ongezeko la wagonjwa litaongezeka zaidi Sino Hospital.
Karibuni sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
这个我们这个医院哈，一直一直在与你们当地的医保啊，在积极的对接这个事儿，这个问题啊，马上就要实现了啊。第二个问题，对于拔罐啊哈，我们都利用这个闪火法，速度要快，扣到局部。第一，它起一个缓解疼痛的作用；第二个，它起到一个局部的活血化瘀的作用。哎，活血化瘀啊，舒筋通络呀，哎，这个目的啊。
Na kwa kujibu swali la pili kuhusu vikombe, kwamba vikombe vina kwa nini ameviweka pale na vinatibu kwa namna gani?
Okay.
So first unatumia kile kikombe, unatakiwa uweke moto. Kuweka moto ni kama ku create vacuum kwenye kile kikombe ili kiweze kikastick kwenye mwili wa binadamu, si ndivyo? Na baada ya hapo, lengo la kuweka pale ni unaweka sehemu ambayo inauma.
Okay.
Kwa hiyo mtu akija akisema anaumwa kwenye mgongo, you place it kwenye mgongo. Akisema kama yule anaumwa kwenye goti, you place it kwenye goti. So the first thing ni kwa ajili ya kutibu yale maumivu yake, and the second thing ni kusaidia kwenye circulation ya damu.
Okay.
Circulation ya damu ipite vizuri, that's why tunaweka kikombe kwenye hiyo location.
Oho. Okay. Kwa hiyo labda mimi nikija nikasema naumwa bwana mgongo, mnaniwekea mgongoni na maumivu yanaisha.
Kwenye mgongo. Yanaisha.
I say mimi mwenyewe
You can try leo ukaona.
itabidi nije na mimi pia nijaribu kwa sababu na shida kidogo ya mgongo.
Karibu sana.
Ah, okay, sawa, asante
Karibu sana.
还有问题没有？
sana.
没有。
你看，今天啊，我很高兴，有亮哥，有美女来我们这个科室做客，我代表医院欢迎你们，啊，谢谢你们，你们辛苦了。
Anasema leo amefurahia sana, amepata vijana wazuri na wadada wazuri wamekuja kwenye department yake na hospitalini kwetu. Anawakaribisheni sana Sina Hospital kwa ajili ya kusalimia, lakini pia kwa ajili ya kupata matibabu. Karibuni sana.
Okay, asante sana. Tutakuja kwa ajili ya matibabu. Mimi nitarudi kwa kweli.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Okay, asante sana.